Nimependa nijaribu niweze kuwapatia ushuhuda mfupi ambao unaweza kunisaidia mimi na wewe. Nimekutana na mtu mmoja mahali hapa katika mji wa Arusha. Nilikuwa najaribu kuweza kuzungumza naye baada ya maombi. Mama huyo alinihadithia kitu cha ajabu sana. Alikuwa na mtoto mdogo wa miaka 8 ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na magonjwa, anaumwa. Mtoto yuko yule alikuwa mahututi kweli, peleka hospitali huko na kule, hakuna chochote ambacho kiliweza kuendelea. Mama yule ilifika mahali akasikia habari za mtu mmoja anasema ni mtumishi wa Mungu, akampigia simu, akamwita yule mtumishi wa Mungu, akafika pale nyumbani. Mtumishi wa Mungu alipokuja akamwambia, kabla sijafanya maombi nahitaji niweze kupata chakula nile ili niweze kupiga maombi. Na mtumishi akamwambia na kula diet maalum, ajaribu kumwambia anahitaji kuku, anahitaji samaki, anamtajia vyakula vya bei. Mama yule kwa sababu mtoto wake ni mdhaifu, ikabidi afanye kama mtumishi ambavyo anaweza kumwambia. Mtumishi akala chakula, akaanza kufanya maombi. Alipofanya maombi, cha kushangaza, katikati ya maombi mtumishi akatoa simu. Inavyosemekanika kwamba simu ile alikuwa ametegesha alarm. Akatoa simu ile akapiga ile alarm ikawa inaita, ndipo akaitoa, akakata ile alarm, akijidendo anapokea, kumbe amekata alarm. Akasema, anaongea na mtu kama vile, halo, samani, nitakuja sasa baada ya dakika 5 nitafika hapo stendi, nitakuletea shilingi 300,000 wako. Akakata simu, akamwambia yule mama, naomba niondoke, kuna pesa mtu Tanzania shilingi 300,000 natakiwa niweze kuifikisha mara moja pale stendi, nitarudi kisha endelee kufanya maombi kwa ajili ya mtoto wako. Mama yule kwa sababu mtoto wake ni mdhaifu na ni mgonjwa sana na hali yake ni mbaya, akamwambia, samani mtumishi, naomba mimi nitatoa pesa zangu, nitatuma 300,000 kwa huyo mtu na kuomba ifanye maombi kwa ajili ya mtoto wangu. Mama yule akatoa 300,000 akaenda kutuma M-Pesa kule kwa ule mtu. Kumbe namba alizotuma kwenye M-Pesa ni namba tu ambazo ule mtumishi alikuwa nazo hapo hapo, alimchezea tu mchezo mchafu. Kumbe pesa zikiingia pale pale alikuwa na laini nyingine tena. Baadaye ndio ilikuja kugundulika baada ya kufuatilia vizuri. Akafanya maombi yule mtumishi. Alipofanya maombi, alipomaliza akamwambia mtoto huyu anahitajika sadaka ya ukombozi shilingi 150,000. Mama yule kwa sababu mtoto wake anaumwa sana, hana jinsi, ikabidi tena atoe 150,000. Alipomaliza maombi akamwambia kuna sadaka pia ya mtumishi ya kawaida Tanzania shilingi 100,000. Mama yule akatoa Tanzania shilingi 100,000 akampa mtumishi. Fikiri ametoa shilingi 300,000, akaja akatoa 150,000, akaja akatoa 100,000, 550,000. Alipomaliza maombi akamwambia, sikiliza neno la nabii na utapona. Roho wa Bwana asema kwamba nikifika nyumbani tu mtoto wako atainuka. Mama yule kwa sababu alikuwa amemini mtumishi na akaamini Roho wa Mungu anasema naye, ikabidi amwamini mtumishi, akamwambia okay sawa, akamletea taxi, mtumishi akarudi anapokaa. Inafika jioni mtoto hajapona, kesho asubuhi mtoto hajapona. Mama anaanza kuwayawaya na kutapatapa. Kwa neno la nabii mtoto hajapona. Kweli alikuwa nabii wa kweli au alikuwa nabii wa uongo? Wewe mwenyewe unaweza kufikiria kwa akili yako na kwa uzoefu na ulivyokuwa kiroho na ukaweza kufahamu. Mama yule alipata namba tu kwa mtu ambaye tunafanya naye kazi, akanipigia simu, tukaenda mahali pale kufanya maombi. Kufanya tu yale maombi kwa dakika chache, mtoto yule akalipuka mapepo akafunguka. Alipofunguka mama yule akaanza kulia machozi, akaanza kutupatia story jinsi ilivyoweza kukua na hali kamili jinsi ilivyo. Alipotea kweli ya kwamba ni kitu ambacho inasikitisha kwa kweli. Tukaanza kufuatilia zile namba ya mliyompigia naye mtumishi aje na namba aliyotuma M-Pesa, majina yote mawili yanaweza kufanana. Mama akawa ameweza kuliwa. Kufuatilia habari za ule mtu, anaambiwa amesafiri, ameelekea maeneo ya Tarakea huko Kenya. Najaribu kusema nini? Msaada wa wanadamu uko kwa mwanadamu, hauko kwa Mungu. Wanadamu tumejengwa katika misingi ya neno, Lakini kanisa leo tumejijenga kwenye misingi ya kutegemea watu. Sisemi mtumishi ni mbaya, lakini au sisemi kwamba kushirikisha wanadamu maombi ni mbaya, lakini wanadamu hatuna misingi ya neno ambayo inaweza kutupatia kitu kinachoitwa kujisimamia. Sasa wengi hatuna kitu kinachoitwa kujisimamia, isipokuwa kuna kitu kinachoitwa tegemezi. Tunategemea wanadamu, hatumtegemei Mungu. Kumtegemea Mungu kuko katika kukaa chini ya misingi ya neno la Mungu. Yesu Kristo ni sura ya Mungu, na kama Yesu ni sura ya Mungu, Yesu ndiyo neno. Ukilisoma neno, sura ya Mungu kila siku inaumbika ndani yako kila itwapo leo. Uwe na uhakika ya kwamba hata aje yupi, maadamu unafahamu sura ya Mungu, uwe na uhakika ya kwamba hawezi kudanganywa hata siku moja. Ni sawa ni mtu anakuletea baba yako na baba wa jirani, alafu anasema baba wa jirani ndo baba yako, utamkataa, utasema huyu baba sio baba yangu, baba yangu ni huyu, kwa sababu unafahamu sura ya baba yako. Sasa sisi hatuifahamu sura ya Mungu wetu, hatuifahamu sura ya Yesu, ndiyo maana tunadanganyika. Na kwa nini hatuifahamu? Kwa sababu hatusomi neno, hatujajengwa chini ya misingi ya neno, hatujajijenga kwenye misingi ya kukaa katika neno, tumejijenga katika misingi ya kutegemea maombi ya kuombewa. Hatujakaa chini ya upako wa Roho Mtakatifu kwa kulitafuta neno lake, tunatafuta kukaa chini ya upako ya mikono ya watu. Biblia inasema mna walimu wengi lakini baba ni mmoja. Watu wengi siku hizi tumekimbia makanisani. Pale mahali Mungu alipotupanda tumekimbia, hatupo. Tunatafuta mahali pa kwenda kuombewa. Unatafuta ni wapi ambapo pana upako, unatafuta ni wapi ambapo pana nguvu za Mungu. Kakudanganya nani ya kwamba Mungu yupo sehemu fulani, sehemu fulani hayupo? Rudi nyuma, tukae katika neno, tukae katika misingi ya neno la Mungu, tukae katika mafundisho, alafu tuone kama hatujamuona Mungu. Tutadanganyika mpaka lini? Watu wengi wanaibiwa, watu wengi wanaibiwa, watu wengi wanapoteza fedha nyingi, wako waliopoteza magari, wako waliopoteza majumba, na mpaka sasa hivi wanapoteza. Hata mimi na wewe tusipoangalia tutapoteza kama hatutaamua kukaa kwenye misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapoteza kabisa kama tutaamua kwenye misingi ya neno la Mungu. Huo ndio kweli. Wanadanganyika. Nyakati za sasa hivi tunaishi, watumishi wamebadilika. Kuna watumishi baadhi wamebadilika kuwa waganga, na kuna watu wamebadilika kuwa kama washirikina. Uganga sasa hivi huna dili wa matanguri, isipokuwa uganga sasa hivi unaingia katika Biblia, wakigeuza neno nyuma kinyume wanalitumia kwa sababu wanajua watu sasa hivi wakimbia kwa waganga. Hasa wakasema acha tuje kwa mfano mwingine. Tutawezaje kupona kama tusipojua kweli ya neno la Mungu? Tutawezaje kupona kama tusipomjua Mungu wa kweli? Tutadanganyika. Umeshika Biblia usomi neno la Mungu halisi ukalijua. Neno hilo adui anaweza kulitumia akaweza kukudanganya. Je, sisi ambuse hata shetani kuweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Tuache ujinga, tutoke kwenye ujinga katika fahamu zetu, tujivike hekima neno la Mungu, tukae chini ya maarifa, tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Hakuna nyenda makanisani siku ya Bible study, wako wangapi kanisani? Lakini nyenda kwenye sehemu za maombi na maombezi kama hujakuta watu wengi. Sisemi maombi na maombezi ni vibaya, lakini nazungumza katika kujitambua kiufahamu kama mwanadamu. Utadanganyika mpaka lini? Mama watu wampoteza shilingi 550,000 na zaidi, anajuta, akaniambia nimejifunza, nitakaa katika msingi wa neno la Mungu daima na milele. Nikusihi ya kwamba neno la Mungu, nenda kanisani pale Mungu alipokupanda, kaa chini ya baba yako wa kiroho akufundishe neno la Kristo la kweli, na utakuwa kiroho uweze kumjua Mungu, uwe na uhakika kwamba hautadanganyika. Wako huko nje wanapotea, wako wengi wanadanganyika, na hata sasa hivi tunaongea wako ambao wanadanganywa. Je, unahitaji kuweza kudanganywa? Unasema hapana. Kama unasema hapana, chukua tu, anza kujifunza neno la Mungu. Kaa kwenye neno, kaa kwenye neno, kaa kwenye neno, kaa kwenye neno. Asante. Barikiwa na Bwana. Hallelujah.